Wakati Harmonize akiendelea kula bata na mpenzi wake, tunamzungumzia Brianna kutoka Kibongobongo. Sasa ameshare na sisi baadhi ya picha na ametutangazia kwamba hatakuwa tena peke yake raundi hii, atakuwa amepanua wigo la management, lakini pia anataka ajikuze zaidi kimataifa. Unajua, tunafahamu kabisa kwamba wasanii wetu wana uwezo wa kushinda tuzo za Grammy. Why? Kwa sababu kwa namna ambavyo wanajitahidi, kwa namna ambavyo wanazidi kufocus, wanafocus lakini wanakosa sasa ile kufanyiwa interview kwenye media kubwa kubwa za kimataifa, wanakosa kuwa promoted kama nyimbo zao kuchezwa kwenye media kubwa kubwa za kimataifa. Sasa hii ili kutatua hichi ambacho kinaendelea sasa hivi, tukaona Harmonize ameanza kuchagua kumtangaza meneja wake wa kimataifa, ambako ameshare vitu vingi sana kwenye Insta story yake. Yaani Insta story yake almost imejaa. Ameshare vitu vingi sana, bata alilokuwa anakula na Brianna, show vitu kibao kashare, lakini akashare picha ya meneja wake akiwa yuko kwenye ndege na akaandika "Meet my international manager at Nakatisti at work." Alafu akatagi location kwamba meneja wake huyu yuko Zanzibar, Tanzania. Unaona? Yes, ni meneja wake sasa wa international. Sasa si tunajua vitu vingi sana ambavyo vimekuwa viki go through Harmonize. Kuna masuala ya relationship, kuna masuala ya Diamond Platnumz, kuna masuala ya kimaisha tu kawaida, masuala ya hapa na pale. Lakini sisi tukija kubase kwenye mziki, tunaona kabisa kwamba anajitahidi na anatamani kufika level fulani hivi, ndio anaitamani sana Harmonize. Na ndio maana tunaona hata watu ambao wanaingia nao kuwa ile close nao ni watu fulani hivi ambao level zao pia ni za juu. Hatujajua target yake kubwa ni nini kwa baadaye, lakini ni msanii ambaye kiukweli anajitahidi na anapambana kweli. Ipo sehemu ambayo anataka afike, na sehemu ambayo anataka afike, hata leo tukiangalia kwenye posti zake nyingi, kwenye interview zake, kwenye kazi zake, hata ukiangalia ngoma, ukiangalia pia High School Music the album, ameifanya ile ngoma in such a way kwamba itamsaidia yeye kupanua wigo na kumfanya yeye aweze kutambulika kimataifa zaidi. Na ndio maana nikakueleza kwamba Harmonize anachojaribu, what he's trying to do, anajaribu kutuonyesha kwamba kila kitu kinawezekana, anaweza kawa mkubwa kuliko hata jinsi tunavyozungumza. Yaani anaweza akafanya vitu vikubwa sana, tukamuona anatuwakilisha kama kina Wizkid, kina Burna Boy na Diamond pia yupo. Diamond pia ni msanii ambaye tunamtegemea tuwakilishe vizuri sana kwa upande wa mziki kwenye industry, tunategemea tuwakilishe vizuri, tufurahi, tuone kabisa kwamba okay, tumepata mtu ametuwakilisha vizuri na tuwe proud kwa movement zote ambazo atakuwa anazipiga. Kwa hiyo mimi niweze kusema tu kwamba bado tunatamani mengi zaidi kutoka kwa Harmonize, lakini nimekupa hiyo intro ya kwamba sasa hivi Harmonize ana meneja wake wa kimataifa. Achilia mbali mameneja alionao hapa kibongo bongo, tutegemee sasa kuona mengi na mabadiliko makubwa katika industry game nzima ya bongo, lakini pia kwa Harmonize pia tutegemee matukio makubwa kwa sababu tunajua ameweza kujitahidi mpaka amewaza kuwa na management, ameweza kuwa na manager ambaye atamwakilisha kimataifa. Tuamini tu kwamba kuna mengi makubwa ambayo anategemea kuyafanya, na sisi tutamsupport kwa sababu tupo kwa ajili ya kuwasupport wasanii wetu wa Kitanzania waweze kufika mahali, tuone muziki wetu ukifanya vizuri na ukishika namba moja, ambayo namba moja sasa hivi kwa muziki wa Afrika kufanya vizuri kimataifa inashikiliwa na Nigeria, then inafuata South Africa, Ghana, then namba 4 ndo Tanzania. Unaona jinsi tulivyo mbali. Namba 4 such a way kwamba na wakati muziki wa Tanzania unafanya vizuri, wasanii tunao wanajua kuimba, wanajua kudance, yani wanajua vitu vingi, ni creativity, wanajua ku create things, wanajua ku solo, yani wanajua vitu vingi sana, lakini at the end of the day muziki unapenya kimataifa. Kwa hiyo kwenye soko la kimataifa kwa Afrika inayoshika namba 1 ni Nigeria. We need to be there number 1. Basi tusogee hata hadi namba 2 ambayo inachukuliwa na Ghana. Tufanye hata vizuri zaidi ili na sisi tuonekane na ule uchacharikaji wetu, utunzi wetu, uchapakazi wetu, lakini na muziki wetu pia uweze kuonekana. All the best, best of luck kwa wasanii wote ambao wanapambana na kujitahidi. Unaniita DJ Dodo, una subscribe channel yetu ya YouTube, una turn on notification, lakini Instagram pia anapatikana kama DJ Dodo. Unatufanya kutufollow then utaenjoy mambo mazuri yanakuja kwa ajili yako. Bye bye.